Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationsTV? Hatimaye leo kwenye best interview nipo na bonge la dada. Najua tulisema kuwa kutakuwa final ya madensa na by the way ilikuwa ni today, ijapokuwa tumepitiza hata sasa hivi sema ni changamoto za kilife. Mimi nataka nipige naye story mtoto Topas Diara Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, sema mwingine ni Sei kama Sei. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationsTV, subscribe, tunasha comment pale chini utakuwa umetisha zaidi. Tuondoke duniani, chao, inakuwaje?
Fresh kama madawa.
Kama kaa. Nakuona.
Nakuona pia.
Umependeza.
Asante sana.
Sio vipi performance ya leo inaendaje?
Performance ya leo kwa kweli, japokuwa kulikuwa misukosuko kidogo, ila iko fresh tu.
Iko fresh tu. Kama misukosuko gani ambao uliona mpaka ukafikia kusema kulikuwa misukosuko?
Misukosuko ilikuwepo kwa sababu kwanza cha kwanza wasanii, yani viongozi wetu hawakuwepo, MC hakuwepo, yani wametufelisha sana, sijapenda kwa kweli.
Unahisi kama changamoto ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka washindwe kufika labda?
Mimi sijajua vya kwao, ila nahisi tu kuna mambo yao ambayo amewafanya wasifike, ila wametuboa sana.
Boa sana. Right. Unajua, wacha kwanza nirudi nyuma. Mtuambia kuwa kabla ya performance ambayo mlifanya ambayo ilikuwa ni wiki juzi, mkasema kuwa next week Jumapili tunafanya, lakini ikapita Jumapili mpaka ikapita nyingine wiki, yani ikakuwa baada ya wiki mbili ndio mkafanya performance final. Alafu kwenye final tutegemea kuwa kutakuwa watu wengi sana, unaelewa? Madensa ambao mlichagua wanne, kuna Baba Kaila, kuna Afande Piano, kuna wewe na kuna Bunagana Vibe, lakini tuliona kulikuja madensa tofauti na wale wa awali. Unaweza kuzungumziaje kitu kama na hicho?
Cha kwanza nitazungumzia kuhusu Baba Kaila.
Ah, vibe, watoto wanakuwa na vibe sana.
Nitazungumzia kuhusu Baba Kaila. Baba Kaila amepata emergency kwa sababu ya kitu kimoja. Anaenda kufanya show Kigoma, show ya Rayvanny. Kwa hiyo ikawa ngumu yeye kufika hapa. Pia tutazungumzia Alaska. Hata Alaska pia amejikaza kufika hapa, ila alikuwa anaumwa sana.
Sababisho ya watu labda kutokufika labda ama kutokufanywa Sunday ya ama Jumapili kama na ile ilikuwa ni nini? Sababisho ambayo sababisha mpaka tufanye Jumapili ambayo tuliacha.
Oh, kuna mambo fulani tu ya, yani niseme ni kama kitu fulani tu kilifanya sisi tusinani.
Sio kama mambo gani? Nataka mimi uniweke wazi mambo gani, usio unaficha ficha. Maana
Ndo kama hivyo nilivyokuambia, cha kwanza msanii wetu Alaska alikuwa anaumwa, pia Baba Kaila alikuwa na mambo mengi. Alirudi jana, alikuwepo humu, ila akawa amepigiwa simu ya haraka sana. Tukaona kwa sababu tulikuwa tushapanga leo, ila tungekuwa bado hatujapanga, labda Jumapili ijayo ndo ange nani, ndo tungefanya kazi.
au sio? Vipi kwanza kwenye masuala ya kutokufanya Jumapili ambayo tuliacha? Kwa nini labda? Hujaniambia sababu.
Ndio hivyo nimekuambia sababu watu walikuwa wanaumwa sana. Wengine walikuwa wana emergency zao, wasanii wengi walikuwa wana emergency.
Au sio? Na pia sababisho la kuongeza madensa, tulikuwa tunategemea kutakuwa kundi nne za madensa, lakini kumekuja zaidi ya sita.
Hilo kwa upande wangu mimi sijui, labda muulize anayesimamia, muulizeni Alaska, ila mimi kwa upande wangu mimi sijui.
Right. Hapo mpaka sasa hivi nimeelewa. Mimi najua kundi la bonge la dada mpo wawili. Najua naeleweka nikisema hivyo. Mpo wawili, lakini by the way nimekuona umekuja peke yako. Vipi hiyo inakaaje? Kwanza ndugu yako yuko wapi naye?
Kwa leo alikuwa na mpango wa kuja, ila sijajua imekuwaje, maana mimi nimempigia simu nikamwambia vipi tunaenda kuperform, akaniambia kweli tunaenda kuperform. Kwa hiyo tangulia, mimi nakuja. Ila nimefika hapa nimemsubiri sijamuona, kwa hiyo nikaamua kuperform mwenyewe. Ndio.
Au sio? Umefika umesubiri hujamuona.
Sijamuona.
Right. Ukisema umeperform mwenyewe unakuwa kama unadanganya danganya fulani.
Nimeperform yani kwa upande wa wanawake nimeperform mimi peke yangu, sijaperform na mtu.
Hapo mpaka hapo nimekuelewa. Vipi kwanza umeperform peke yako na nimeona umeingia na huyu jamaa fulani wa Baba Kaila ajisema jina yake imenitoka. Baada hapo kuna watu wengine ambao people wana man. Baada hapo nikaona watu wengine wameingia labda wakaja kucheza na wewe, au ni mmoja wapo ambao alikupa support sio ama mlikuwa panga?
Hapana, nimeanza kuingia na People. Aliyeingia wa pili pia alikuwa dancer, ni shemeji yangu. Kaamua tu, sijajua kilichomsukuma ni nini, ila nimeona tu kaingia nikaona sio mbaya, siwezi nikamboa maana ni familia yangu pia. Ndio tukawa tumechapa. Maana alianza People akafuata Alaska, akaona Alaska amepoa poa, akaamua kuingia yeye.
Right. Mpaka hapo mimi nimekuelewa. Unajua mimi nikiangalia sasa hivi life inakuwa na utofauti fulani, tunaelewa tena. Ya umetuambia kuwa kwamba today ni final na tumefika hapa, lakini tukategemea kuwa mlisema mshindi wa kwanza atakuwa na mbuzi. Seti ukasema kuwa wewe mkike wa kike utapata 60,000. Hapa mimi sijaona cha mbuzi wala 60,000. Vipi? Unaweza kutuambiaje?
Kwa upande wangu mimi najua udhamini wetu sisi ulikuwa umepanga iwe hivyo. Ila aliyetumiwa hela ndo kama hivyo hajafika, sijui ametoroka na hela, sijui imekuwaje, mimi sielewi. Kwa sababu hajafika, ni kama wewe mwenyewe unavyoelewa, yeye ndo katumiwa hela na kama ni mziki katumiwa hela yeye aweke mziki. Ila nashangaa hajafika, nini inamaanisha amekimbia. Ehe, amekimbia. Na si kicho tushawishi kupiga nani hapo, huo ni mziki, hizo ni hela zilizotoka. Mtu katoa hela zake, kaamua kutoa hela, katuma hela, jamani fanyeni kitu fulani. Mziki ushawekwa, mziki huwezi ukaharibika, hayo ni malaki ya hela aliyotoka hapo. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tuvaibishe, hata kama ijapokuwa wasanii wengine hawakuwepo na makundi mengine yakaongezeka, tukaamua tuvaibishe. Na ni kweli kulikuwa hayo mashindano, ila viongozi wamekimbia na hela.
Yeah. Oh guys, hivi mnasikia? Viongozi wamekimbia na hela. Unajua kiongozi mmoja wapo ni Bekanaize. Vipi naye amekimbia na hela ama vipi?
Mimi najua tu amekimbia na hela, ndio ninachojua. Kakimbia na hela maana Yesu ndo alitangaza kwamba kuna mbuzi, yuko wapi? Yuko wapi? Mbona hajafika? Yaani inamaanisha amekimbia, asubuhi alikuwepo ila jioni hayupo. Inamaanisha kapata issue zake nyingine huko, kapiga issue zake nyingine na hela yetu kaweka mfukoni. Ila sisi sio milima, tutakutana.
Kwa kauli moja kumwambia Bekanaize kuhusiana na swala la kukimbia na hela.
Mimi niseme kwanza hizo hela zimfikishe mbali sana, ila cha kudhulumu akimfikishi mtu mbali. Kwa hiyo hizo hela ale, sisi hatuna shida na hela, tulichokuja kukifanya tushakifanya, na kama ni mavuno tushayapata zaidi na zaidi. Kama ameamua kukimbia na hela, ale ashibe.
Umejisikiaje wewe kama fees ama fedha kukimbia na hela yako labda?
Kawaida.
Oh, kama hela kwako ipo seti.
Kwa sababu ni changamoto. Mimi sina hela, siwezi kujitapa na hela. Mimi sina hela, ila ni changamoto tu tunazopitiaga sisi wasanii. Lazima tupitie vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kawaida.
Utomsaka nini ama una muda wa kumsaka?
Sina muda.
Una muda. Kwa nini sasa?
Siwezi kupoteza muda wangu kumtafuta mtu. Akijisikia kuniletea ataniletea, akijisikia kuacha aache.
Unajua 60,000 ni hela kali sana, unaelewa 60,000 hiyo. Mimi naamini nikifikiria 60,000 nasema da hela yangu mimi nikipata naweza nikaenjoy nayo sana.
60,000 haijawa hela mbona?
Ya, haijawa hela kwako wewe.
Haijawa hela. Kwangu mimi sio hela.
Haya, asante sana. Vipi maana nikiangalia wadada sana, unajua tunapenda kuperform sana ngoma ya Diamond Platnumz na Bonge la Dada. Kuna ngoma ambazo tushawahi kuzipigia zoezi ama ni zoezi tu?
Mbona umedanganya? Tunapiga kama kule tulipiga, achana na bonge la dada. Kwanza hiyo bonge la dada tulikuwa tujaipigia zoezi. Ila bonge la kaka, nahisi nikisema bonge la kaka mnanielewa. Bonge la kaka akawa ametushauri, akawa amesema kwamba tuchape hiyo ngoma, maana aliona kama inatufaa fulani hivi. Akawa ametuambia tuichape, na tulivyoichapa kule tukaona iko fresh, tukaona sio mbaya tuendelee nayo. Ila kama ni ngoma si kupigia mazoezi, tunapigia mazoezi na tumejipanga vizuri. Tulikuwa tunasubiri wenzetu wa upande wa Kirundi waje tuchape ili tuwaonyeshe kwamba na sisi wa Kongo tunaweza.
Lakini hamjawaona Kirundi.
Hatujawaona, yani wametukimbia.
Wakimbia.
Wametukimbia, wanatuogopa.
Oho. Kwa kuna kauli ambayo MC Ono alisema kuwa ya kwamba kila Jumapili ama kila Sunday kutakuwa mashindano ya madensa center tofauti tofauti. Unaweza kutuambiaje labda kuhusiana na hilo swala?
Kwamba
Kuwa ya kwamba kila Jumapili kutakuwa center ya mashindano tofauti tofauti kwenye masenta tofauti tofauti za madensa kila yani kila siku ya Mungu.
mimi kwa kweli sijui, waulize viongozi wangu.
Unaweza kuambia nini watu wanakutazama na watu wa VibrationsTV?
Kuambia nini? Mimi nitakachoambia ni kwamba nawapenda sana, pia nahitaji support kutoka kwao. Pia wasisahau kusubscribe, kucomment na kushare pia. Ndio.
Asante sana.